Ah. Kimeumana. Kumekucha. Hii mission itakuwa ngumu. Hii mission haiko venye tulikuwa tunafikiria. Tena imekuwa tofauti kabisa. I was not expecting it to be like this. Unajua huyu jamaa Mavingumu, yeye hataki transport. Sijui anatoka huko Zanzibar, Tanzania. Yeye anakuja kama jini. Na kuna episode nyingine nilitoa jana nikasema Bravo ndio alikuwa na lesa wacha pesa. Sasa the moment Bravo ameshikwa, nyota ya Mavingumu imezimwa, imezimika. Wakati Bravo ameshikwa, nyota yake ya kupata pesa na kuroga watu imeshikwa na imeisha. Same way wakati Bravo alishikwa, nani alilia sana? OCPD, DC huyu OCS walilia sana. Kila kitu huwa inakuwa na mwisho yake na mwanzo yake. Hiyo ndio mwisho yako Mavingumu. This is going to be your end. Take that to the nearest bank. That this is going to be your end. Do you think I'm cheating? Do you think what I'm saying is the reality here? Mavingumu ako na kazi ngumu. Kwa nini nasema kuna kazi ngumu? Mavingumu anataka kufanya vyovyote, na yeye ndio anaweka Bravo asipone ili awachane na yeye. Na let me tell you, Bravo atakuwa sawa na yeye ndio anakuja kukunasa. So mimi nilikuwa nasema kama hiyo 500K ndio ikitolewa Bravo kuwe sawa, which I still don't know whether ataongea kisa kuwa sawa. So things are not adding up here. Mambo inazidi kuchemuka. Kwa sababu gani? Hatujapata Charles, hatujapata Ibrahim. Je, Charles, do you think Bravo akikuwa sawa atapeleka kina Siade mali Mavingumu mali Charles ako and Ibrahim? Let me tell you, Bravo kupona hata akitolewa hiyo pesa dhabihu bado itakuwa ngumu. Manake yule mganga atajaribu vyovyote, atajaribu na njia yote ila sambaratishe what things. But what I know, hakuna siku shetani apigane na Mungu hadi shetani ashinde. Hakuna siku. Hakuna siku. I know that Bravo atakuwa sawa. Je, akiza kuwa sawa atapelekwa wapi? Because Mavingumu bado wako. Mavingumu atarudia wao watu tena. So mimi sijui venye Mavingumu atapatikana. I don't know venye atapatikana. Sikudanganyi. That's Senior Dave and your team. Don't let Bravo arudi kwa waganga. Yeye akishaonyesha Ibrahim and Charles, munyongeni akufe. Ili umalize Mavingumu completely. Munyongeni akufe because there's so many possibility for Bravo going back to mganga. There's so many possibility. Number one, Bravo hajazoea umaskini.
Number two, Bravo amezoea robbery. Number three, Bravo can't live or he can't stay. He can't stay. Yani, how do I say it? Bravo can't stay without money. Hatakubali. I know. He's not going to agree with it. Sasa mambo inazidi kuchemuka. Na msitoke Tanzania before umalize Mavi Ngumu. Amerudi Kenya aje. Senior Dave bado ako Tanzania. Apostle Joshua, your cameramans wako huko wakina Champi. How did you people manage? Ama kuna lecture ingine niniona. How did you people manage? Ama kuna mtu amekupelekea kakutumania hiyo video, maybe kuna mwingine. Because I'm telling you question in my said, how did you manage to get that video? Oh, Mavi Ngumu. Okay, sina mengi lakini bado narudi hapa. Bado najiuliza, will Mavi Ngumu succeed on this? He's not going to succeed on this. Wait, you'll see.